Okay. Sawa.
Yes, mwalimu, umefanikiwa kupata alama moja kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya vinara wa ligi kuu ya NBC.
Asante, asante.
Wapi unadhani mlifanya vizuri na labda kitu gani kiliwasaidia kupata matokeo hayo, na kama kulikuwa na lengo la kupata alama tatu ama dalili za kupata alama tatu, ni kitu gani kilizuia kwa kifupi?
Ya kwanza ningependa kushukuru kwa the result, ingawaje si nzuri vile, maanake tulikuwa tuna train kila siku tukitaka tunataka 3 points, but it has happened, tumepata moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani hii matokeo inakuja na hard work, hard work na determination kwa wachezaji working together. Tumekuwa tukiwork together sana wote pamoja, kila mtu ana chip in na ime pay a lot. Kwa hizi mechi tumekuwa tukicheza karibu mechi 4 5 zile zilizopita, so nadhani teamwork ndio secret hapa. Yeah.
Asante mwalimu, na niwakaribishe kwa maswali.
Thank you. Yeah.
Coach, leo nini ilikuwa tatizo? Maana timu yako muda wote imeonekana ikicheza nyuma ya mpira, lakini pia imeonekana kama mkitumia mbinu za kujiangusha angusha kupoteza muda. Pengine ndicho ulichowaambia wachezaji wako wakati mnaingia uwanjani?
No, not really, not really. Mimi nikidhani vizuri naangalia kuwa nadhani wakati ligi imefika saizi, nadhani you cannot count on fitness level, maanake ukiangalia timu zote ziko vizuri. Nadhani tactics na game plans ndio zitakusaidia upate pointi. So my main tactic it was just to drop that back na nicheze counter. So unaweza ona the thing that I didn't do ni kucheza counter, but dropping back nili manage.
Swali la pili kwa mwalimu Patrick Odhiambo.
Kocha, wengi tulitarajia kwamba utacheza counter na kwa ulicheza mfumo huo, lakini transmission kutoka kwenye mabeki wako au wachezaji wako wanapopata mpira kulikuwa na ugumu sana wa wachezaji wako kwenda kushambulia, hasa kutoka kwenye zile nafasi za kwenda kushambulia.
Kweli kweli kabisa.
Ni namna gani ambavyo uliwaandaa ili waweze kukabiliana na Yanga kwenye mfumo wa counter attack?
Yeah, ilikuwa imekuwa ngumu vile unavyosema, ni kweli, maanake tulikuwa hatuwezi pata mipira mingi kutoka kwa counter na tulikuwa tunatarajia kutoka kwa pembeni, na likewise pia tulikuwa tuna take danger area katika Yanga kwa Juma kule, so tulikuwa tunaweka mtu at least avoid, maanake it's one of the key areas ile Yanga most of the time wanatumia ku convert goals, so tulikuwa tuna at least tunakuwa very cautious there, and again tunataka mtu ule anaweza kuwa ni kama kututoa nje, unaona? So it never nini happened, haikufanyika. So that is one thing that nime note, na maybe when going back to kwa drawing board tutawork on it. In any case, labda tutakuja kucheza na a superior team with more quality players. Yeah, but if it's a level team, then at least cheza hivi.
Swali la tatu na la mwisho.
Kocha, kati ya matokeo na aina ya uchezaji, nini ambacho kilikufurahisha sana leo?
Yeah.
Matokeo uliyopata na aina ya uchezaji ambao umecheza.
Point mimi inanifurahisha point mpaka ligi inaenda kuisha. Eh? And you get one point from Yanga. It's not an easy thing.
Thank you, coach.
So thank you.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.